Moto ukashuka kutoka mbinguni ukateketeza sadaka ya kuteketezwa na dhabihu. Utukufu wa Bwana ukaijaza nyumba. Hivyo, mstari wa 11, Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana. Neno linaendelea, anasema Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu. Mstari wa 17, nawe ukienda mbele yangu kama alivyokwenda baba yako Daudi, ufanye sawasawa yote niliyokuamuru na kuzishika sheria zangu na hukumu zangu, nitakithibitisha kiti cha ufalme wako. Nitakithibitisha kiti cha ufalme wako. Siku ya leo nakuletea ujumbe. Roho wa Mungu anakuhimiza kufanya maamuzi sahihi. Kuna maamuzi leo unatakiwa kuyafanya. Kuna maamuzi unatakiwa kuyafanya immediately baada ya kusikia injili hii. Suleiman alifanya maamuzi, akafanya mambo matatu. Jambo la kwanza, aliamua kufanya jambo zuri kwa ajili ya kumpa heshima Mungu. Biblia inasema Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme na yote yaliyomwingia moyoni ayafane nyumbani mwa Bwana. Sulemani akatimiza kile ambacho moyo wake ulikuwa unatamani kwa ajili ya Mungu. Alifanya maamuzi ya kutaka Mungu apate heshima, Mungu anayemtumikia atukuzwe. Yeye akaamua kumjengea Mungu nini jamani? Nyumba, hekalu. Amuzi la pili alilolifanya ni kutoa sadaka, kutoa dhabihu inayovuta moyo wa Mungu. Haya ni maamuzi, tutaona matokeo yake. Alichukua hatua akasema, ninapokwenda nyumbani kwa Mungu siende mikono mitupu. Lakini huyu mwanaume alikuwa na jambo lake nyeti, akasema hili jambo nyeti, nahitaji pia dhabihu, sadaka iliyo nyeti. Sema amen. Amuzi la tatu alilolifanya ni maombi aliyoyafanya. Biblia inasema Sulemani alipokwisha kumaliza maombi hayo, moto ukafanya nini? Ukashuka kutoka mbinguni. Kwa hiyo huyu mwanaume, mbali na ufalme alionao, huyu mwanaume mbali na heshima aliyokuwa nayo kwenye taifa kama mfalme, huyu mwanaume mbali na nafasi aliyokuwa nayo kama mume wa mtu, alikuwa mwana maombi. Biblia inasema alipomaliza kuyafanya yale maombi, moto ukashuka ukaiteketeza ile dhabihu. Kama kuna maamuzi unaifanya huku duniani, inapofika swala la Mungu, jenga ufalme wa Mungu.
Kwa gharama zako, kwa nguvu zako. Kama kuna kitu kinaweza kikakuletea kibali cha Mungu haraka, ni ujenzi wa nyumba ya Mungu. Kila mtu atakuwa ana namna yake huku ndani anataka kumfanyia Mungu. Ile namna ambayo wewe unataka huku ndani, ile namna fanya. Hii Biblia inasema alifanya kile ambacho kilikuwa kiko moyoni mwake, hajashauriana na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kitu cha pili, aise sadaka zako. Sadaka yako ni muhimu sana. Sio tu kwamba ni agizo la kibiblia. Sadaka inashusha utukufu wa Mungu. Ukitaka kuyafanya maombi yako yawe na nguvu, yajibiwe kweli kweli, Mungu aone kwamba unashiriki kujenga jina lake. Mungu aone kwamba wewe inapofika swala la kutoa unaga mjadala wala uhitaji kushauriana na mtu. Na tatu, uwe mwana maombi, kwa sababu maombi pia yanaleta utukufu wa Mungu. Sasa hapa vitu vitatu vimechangamana. Maombi yanaleta utukufu wa Mungu, sadaka zinaleta utukufu wa Mungu, na moyo wa kujenga heshima ya Mungu na yenyewe inaleta utukufu wa Mungu. Vitu vingapi hapa vimeungana? Combination. Kitu gani kilitokea? Biblia inasema Mungu akamtokea Sulemani usiku. Ni maombi yangu Mungu akakutana na wewe mchana, akakutana na wewe asubuhi, akakutana na wewe usiku. Lakini kubwa, acha Mungu akajitokeze kwako usiku ukilala, aongee na wewe. Sema amen. Piga makofi bana. Haya ndiyo Mungu aliyomwambia. Akamwambia, ikiwa utakwenda mbele yangu. Aliongea mengi, ila naongea kile kipengele kinachomhusu yeye Suleiman. Ikiwa utakwenda mbele yangu kama baba yako, ukafanya sawa sawa na maelekezo yote niliyoamuru. Neno moja Mungu alimwambia, wewe si mfalme? Anambia mimi nitakuthibitisha uwe mfalme kweli kweli. Ina maana mfanyabiashara asipothibitishwa na Mungu katika biashara zake, atayumba, atacollapse. Wanandoa wasipothibitishwa na Mungu katika ndoa yao, watapitia misukosuko, ikiwezekana kuachana. Afya yako isipothibitishwa na Mungu, utakuwa na afya mgogoro. Si tunaelewana jamani? Safari yako isipothibitishwa na Mungu, ndio ile unasikia ajali, kafa, kavunjika. Kazi yoyote unayoifanya kwa mikono yako, Mungu asipoweka mkono wake, hiyo kazi unafanya mwenyewe. Majaribu yatakapokuja, dhoruba zitakapokuja, zitaipiga hiyo kazi. Kama kuna kitu unakitamani chini ya jua katika yale unayoyafanya, ni kutamani kumwona Mungu yuko katikati ya hayo unayoyafanya. Popote unapokwenda, ni kutamani kuona Mungu yuko na wewe huko unakokwenda, ili uende salama, urudi salama. Hii dunia imejaa frustration badala ya celebration, ni kuchanganyikiwa, msongo badala ya raha na amani na kicheko. Mungu wa neema akakukumbuke katika jina la Yesu. Maamuzi unayoyafanya ndiyo yatakayoamua Mungu ateremke aje aongee na wewe chumbani. Nimeona unachofanya, ila nimevutiwa na maombi yako, nimevutiwa na sadaka zako.
Nimekuja, nitakuwa na wewe. Hiyo inaleta raha. Hiyo inaleta raha mpendwa. Usilale mwaka mzima hujamuona Mungu amekuja kitandani. Aisee, mtafute Mungu aje kitandani. Usipompata kwa maombi, kwa kufunga kwako, umpate kwa sadaka zako. Usipompata kwa sadaka zako, jenga kanisa, umpate kwenye ujenzi, umpate kwenye ujenzi wa ufalme wake. Fahamu hili. Mungu akamwambia Suleiman, niliweka ahadi kwa baba yako Daudi kwamba nitamuinulia mtoto atakayekaa kwenye nafasi yake, na mtoto huyo ndo wewe. Anamwambia kama utazingatia. Hapa ni swala la maamuzi. If you consider, if you make right decision ya kutembea hivi, mi sina shida ya kukubariki, mi sina shida ya kukuheshimisha, mimi sina shida ya kukuinua, sina shida ya kukuponya, sina shida ya kukufanikisha, sina shida ya kukulinda. I will guide you, I will protect you, I will bless you. Ramani ya maisha yako anayo Mungu. Yaani wewe hutatoboa mpaka umekuwa na ushirika na Mungu. Mungu akushirikishe kuisoma hiyo ramani. Kwa sababu hakuna mjenzi anayejenga nyumba bila ramani. Hakuna mjenzi anayejenga gari bila ramani. Kuna nani anakumbuka Choco Stick? Choco Stick, mnakumbuka Choco Stick? Choco Stick ilikuwa inatengenezewa kajumba, si ndivyo? Alafu mnatengeneza ule rojorojo, ukijumbukiza mule, ukiweka kwenye friji ikiganda, unachomoa hivi. Ndio nyumba ile. Ramani ile. Yaani wewe mwanadamu bila ushirika na Mungu hutoboi. Hutoboi. Kabla hujazaliwa Mungu anajua utazaliwa. Kabla hujaenda shule Mungu anajua utakuwa nani. Kabla hujazaa watoto Mungu anajua utaolewa na nani, utaoa nani. He knows everything. Sisi tuna kibarua cha kuwa na ushirika na yeye ili atujuze yote ambayo yameandaliwa kwa ajili yetu. Sio tu kwamba Mungu ana kazi ya kukuthibitisha. Mungu ana kazi ya kukuongoza sawa sawa na maelekezo aliyoyatoa. Haya mambo yote yanahitaji maamuzi. Aise, mwanadamu amepewa mtihani mwepesi sana, lakini ni mtihani mzito sana kwake. Kila mtu anakutana na Mungu katika namna tofauti. Mimi nimekutana na Mungu katika namna yangu, na wewe utakutana na Mungu katika namna yako. Kama kuna maamuzi ambalo Mungu analingoja kwako, ni yale maamuzi ya kuamua kuwa na ushirika na Mungu. Maamuzi ya kuambatana na Mungu. Maamuzi ya kumpendeza Mungu. Tumeona mfano hapa, Suleiman kafanya mambo matatu, Mungu kashuka. Jamani, kuna mtu hataki Mungu ashuke? Mbona siwasikii? Kuna mtu hataki Mungu ashuke? Wote mnataka Mungu ashuke? Ni swala la nini? Nataka ikae kwenye kichwa. Ni swala la nini?
Maamuzi.
Mungu ili ashuke ni swala la nini jamani?
Maamuzi.
Sasa mwanadamu anakutwa katika namna nne zinazompelekea kufanya maamuzi ya kuambatana na Mungu. Namna ya kwanza Ni pale ambapo mtu anashiriki ibada kanisani, anahubiriwa. Kuna mtu akishiriki tu ibada akihubiriwa tayari ushampata, anaweka maamuzi hapo hapo. Namna ya pili, nitatoa maelekezo, ni wale ambao wanakutana na waumini wenye kiu na njaa ya kufanya mapenzi ya Mungu huko mtaani kupitia uinjilisti. Anatafuta mwenye dhambi, anatafuta, Bwana nani ana shida hapa tumsaidie, Bwana we nani anahitaji mashauri, Bwana we. Kuna watu wanakutana na Mungu huko huko mtaani, wanaamua kufanya maamuzi huko huko mtaani. Na kuna watu toka walipofanya maamuzi hawajageuka, na Mungu alishuka kwenye maisha yao. Kibarua kikubwa alichonacho mwanadamu, anawezaje kumshawishi Mungu ashuke aongee naye? Mungu aseme kuanzia leo nimekubariki. Very great task. Tatu, kuna watu wanafanya maamuzi ya kuambatana na Yesu baada ya kukutana na miujiza, uponyaji, kukutana na majibu. Kaguswa, kakutana na mguso wa Mungu, anasema hey, kuanzia sasa mimi basi sitaki tena. Kuna mwingine amekuja kasikiliza injili tu, kaamua kubadilika. Kuna mwingine alikuwa na shauku ya kuambiwa maneno matamu akiwa nyumbani, watu wakamfuata nyumbani, wakampa maneno matamu, akasema hichi ndicho nilichokuwa nakisubiria, kuanzia leo nakata shauri. Na hageuki nyuma. Achana na yule anayegeuka, huyo ageuki. Na wazungumzia hawa wanafanya maamuzi ya kusonga mbele, hawana mpango wa kurudi nyuma. Kuna mwingine akikutana na uponyaji, kuanzia ile siku ameponywa, anasema mimi basi niende wapi? Nitakaa hapa. Mungu ameshuka hapa, nimemuona kanisaidia. Mungu ameshuka hapa, nimemuona ameniponya. Mungu ameshuka hapa, nimemuona amenigusa. Yeye hahitaji Mungu ashuke kitandani, kashuka aliposogea kwenye uwepo wa Mungu. Sema amen. Ninamwombea mtu mmoja akakutana na Mungu leo hapa. Sijasikia amina yako kubwa Bwana.
Amen.
Nisikie amina kubwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mtu akikutana na majibu anayoyataka, imetosha. Yaani Mungu ndio keshashuka kwake. Sema amen.
Amen.
Hilo alilotendewa na Bwana ndilo alilokuwa analitafuta kwa Bwana miaka na miaka, siku na siku. Bwana naye kashuka kwa mtindo wake. Sema haleluya.
Hallelujah.
Nne, wapo ambao Mungu mwenyewe anajifunua kwenye ndoto ama maono. Tupitie mistari miwili mitatu. Kitabu cha Matendo 2:37-38. Biblia inasema walipoyasikia, Matendo 2:37-38, walipoyasikia haya wakachomwa mioyo yao, wakamwambia Petro na mitume wengine, tutendeje ndugu zetu? Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe. Kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo, nanyi mtapata ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Biblia inasema nao wale waliolipokea lile neno wakabatizwa walikuwa watu wangapi jamani? 3,000. Mstari wa 41 unazungumza watu 3,000. Waliposikia injili inahubiriwa, mioyo yao ikachomwa, wakatamani kuungana na ile imani. Hapa kuna swali hapa.
Ishu inakuja, kila mmoja atakutana na Mungu kwa namna yake, na hatulazimishi mtu akutane na Mungu, ila tunamtafuta Mungu, Mungu akutane na watu wake kwa njia zake yeye anazotaka. Sema amen. Tumpige Yesu makofi ya shangwe. Hawa watu wamesikiliza Injili wakaielewa, wakamuuliza Petro, sasa tufanye nini? Si tunakitaka hicho ulicho nacho, si tunamtaka huyo Yesu unayemzungumzia, si tunataka kuwa kama wewe, si tunataka tuambatane na nyie Bwana, si tunataka hicho. Walikuwa watu wengi, 3,000. Petro akasema, sasa mimi mwenzenu nilitubu dhambi zangu nikaambatana na nani? Na Yesu. Kwa hiyo nikabatizwa. Na nyinyi sasa kubalini. Tubu dhambi, jambo la pili fanya nini? Batizo. Maamuzi unaweza ukayafanya leo yakabadilisha maisha yako yote ya imani chini ya jua. Na siku ile ambayo una delay kufanya maamuzi, mbinguni wanakuonea huruma sana. Hawa walioambatana na nani? Na Petro hawakuwa wa imani ile. Hawakuwa wanasali pamoja na nani? Na Petro. Ila kuna kitu walikiona kwa Petro. Watu wanaponywa, watu wanafunguliwa. Hey, hapa mahali pana nguvu ya Mungu. Sasa hichi kitu kule ninapokaa hamna. Bwana wewe una maneno mazuri, mimi nataka niwe na wewe. Nafanyaje? Sasa Bwana wewe tubu dhambi. Kingine batizwa, niko tayari. Watu wakalamba maji, watu 3,000. Fanya maamuzi sahihi, Mungu ashuke akuhudumie. Fanya maamuzi atakayosababisha Mungu ashuke athibitishe maisha yako. Anahitaji Mungu kupiga muhuri, aseme kuanzia leo niko na wewe. Ni hilo neno linatosha. Yaani linatosha. Kuanzia leo niko na wewe. Hilo neno linatosha. Mimi sitaki kufa kama wanavyokufa watu ovyo. Nataka siku nakata roho, nikate roho kwa heshima. Nisife kiuniuni. Kwa nini niondoke kiuniuni? Mwambie jirani yako usiondoke duniani kiuniuni. Mkono wangu una thamani sana, kidole changu kina thamani sana. Kwa nini nifungwe pio pio? Yaani mimi najiuliza kwa nini nifungwe? Huyo Yesu anakuwa wapi? Basi mimi kuna maamuzi mazuri sijayaweka. Ila nikiweka maamuzi vizuri, Bwana ananilinda, ananihudumia, ananitunza, ananipigania. Adui zangu wakiinuka kinyume na mimi, anasema adui zako atakuwa adui zangu. Sema amen. Mungu ananunua vita yako. Sema ye.